Uko hapo unapiga makofi. Umejua huyu jamaa ameweka nini ngapi kwa mfuko yake? Ameweka ngapi kwa mfuko yake ndio akuje anza kupigia Ruto debe? Wewe uko na hakika Ruto kumwangalia, kuna mtu anaweza kuja kupiga Ruto debe bure bila kakita amepewa? Na wewe mwenyewe unapiga makofi na hata shilingi moja hata huja kubaia. Na wewe unampigia makofi unasema hadi Ruto na unapigia pa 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 pa. Mandugu zanguni, unataka huyu jamaa amekuja broka mpaka kwa ID yako unampigie. Mpaka ID uko naye kwa nyumba yako unampigia makofi. Huyu jamaa ako kazi. Mbona wewe yuko kazi? Wewe jiulize, mimi nampigia debe na huyu alikuwa wapi kutoka asubuhi mpaka jioni? Anakuja hapa anaongea, unapiga mdebe. Huyu ndiye ameshafanya kazi, anatumiwa ka kitu.
Ken ndio foreman ya affordable.
Na wewe uoni? Saa hii analia kweke ateka, wewe unalia ukwe nani kwa nyumba za Ruto? Amepewa tu target. Wewe kama utalia utapiga clip mbili peke yake. Nione watu wa Jacaranda wamepiga makofi. Ndugu yangu nikakuweka caretaker. Uone leo umemweka caretaker. Wewe umewekwa nini? Yeye ameshawekwa caretaker kwa nyumba za Ruto. Amefunga bao. Wewe utafunga bao siku ngapi? Na anafunga bao na ID yako. Unaona? Bwana, tuangalie mbele mandugu zanguni. Kama bado tunakaa tu hivi, tutakuwa tu daraja. Bado utaenda maandamano ya mtu binafsi anakutumia huko, upigwe risasi, tukupeleke nyumbani. Sikudanganyi. Hata kubageni huwezi. Kama hata msichana anabageni kwa kitu yake na alipewa bure. What about you? Unasikia kama nasema leo sikuji, weather ni mbaya. Kesho sikuji, tumefanya na anakula. Unajua hiyo ni bargaining. Ana bargain na direct. Na akikuja kwa nyumba yako, baada anakula, baada ana bargain. Unaona? Na tena ndio umtoe hapo kwa kiti umpeleke pale, baada anakataa na bargain.
Umpeleke wapi?
Na wewe ID yako kweli ulienda mpaka Mama Lucy ukaapply. Huwezi bargain kwa Ruto na ID yako. Nyamaza. Mr. Speaker, mbona huwezi bargain kwa ID yako? Unaweza bargain aje kwa kura yako?